Hello, habari ya wakati huu. Leo nitafundisha jinsi ya kumrudisha mpenzi wako kwa kutumia mkojo wako mwenyewe. Mkojo, kama nimeshafundisha mara nyingi katika akaunti yangu ya YouTube, una nguvu kubwa sana za kiroho. Mkojo wako una uwezo wa kuzima kesi, una nguvu nyingi sana. Nitawawekea video inayofuata nguvu 7 za mkojo wako mwenyewe. Lakini leo nitafundisha hii remedy. Kuna mtu alifanya akiwa Saudia na mpenzi wake amerudi kabisa. Sasa usishangae kwa nini naongelea habari ya mkojo. Ukisoma katika kitabu cha Biblia kwa nyie ambao ni Wakristo, soma kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 15, utaona Mungu alisema, mtumishi wa Mungu Daudi alisema ya kwamba na utumie maji ya kisima chako mwenyewe. Maji ya kisima chako mwenyewe ni mkojo wako mwenyewe, chemchemi zinazobubujika katika mwili wako mwenyewe. Mfalme Daudi alikuwa ni mfalme wa Israeli, alijua umuhimu wa mkojo. Kitabu cha Mithali pia kimeandikwa na mtoto wa Mfalme Daudi ambaye anaitwa Suleimani. Soma kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 15, utaona maji ya kisima chako mwenyewe, mkojo wako mwenyewe. Tukisema kila mtu labda nyumba moja na watu 10, kila mtu achimbe kisima nyumbani hapo, si kila mtu nyumba itajaa mashimo. Hii ilikuwa inamaanisha mkojo wako, maji yanayobubujika kutoka katika mwili wako, maji ya kisima chako mwenyewe ni mkojo wako mwenyewe. Sasa kwa mfano umeachwa na mpenzi, inachukua wiki 4 mpaka 6 mpenzi huyu atarudi. Na hata ukiona hajarudi baada ya wiki 6, mfate, atakupokea. Utamfata ukiwa umeoga mkojo wako mwenyewe na kunywa kidogo mkojo wako mwenyewe bila kula kitu chochote, na huyu mtu atakupokea. Lakini lazima kwanza utafanya ifuatavyo. Kwa mfano umeachwa na mume, mke, mchumba, tumia nguvu ya mkojo wako mwenyewe. Tutakiwa na mkojo wako mwenyewe. Tumia glass kama hii, usitumie chupa za plastiki. Huu ni mfano wa mkojo. Tumia mkojo wako mwenyewe. Mkojo mzuri kabisa ni mkojo wa alfajiri saa 9, saa 10, saa 11. Unapoamka utumie pale pale. Utatakiwa uchukue karatasi nyeupe ndogo kama hii, plain paper. Andika jina la mpenzi wako ambaye unataka arudi, labda mume, mchumba, mke amekuacha, au mtoto wako mwenyewe wa kuzaa labda anasumbua. Fanya remedy hii. Utachukua hii karatasi, andika jina la huyo mtu. Kwa mfano hapa mimi nimeandika Kemcho. Labda mpenzi wangu anaitwa Kemcho, huu ni mfano. Chukua mafuta ya nazi, ipake hii karatasi. Ukishaipaka, weka ndani ya mkojo wako. Unapokojoa weka pale pale, weka namna hii ndani ya mkojo, kisha karatasi yote nazama. Halafu utachukua silaha ya pili, chumvi ya mawe, weka kiasi cha kijiko cha chakula nyingi. Halafu utaiacha kwa muda wa nusu saa huu mkojo. Baada ya nusu saa uchukue uanze kumanifest, uanze kuchanti, utaanza kusali, asante Mungu, kama ulivyosema katika kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 15, kila mtu na atumie maji ya kisima chake mwenyewe. Mungu, natumia maji ya kisima kilichobubujika ndani ya mwili wangu ambao ni mkojo wangu mwenyewe. Kwa nguvu ya mkojo wangu ninamrudisha mpenzi wangu, mtoto wangu, mke wangu, mme wangu, mchumba wangu. Utamuita mara 7 asubuhi huku unatikisa hii glasi na jioni kwa muda wa siku 7. Siku ya 8 mwaga huu mkojo kwenye mti wa maua. Rudia tena siku inayofuata. Fanya hivi mfululizo kwa muda wa wiki 6. Huyu mtu atarudi, atakupigia simu. Wakati huo utakuwa unabadilisha mkojo mara moja kila wiki. Kwa wiki 6 mfululizo unabadilisha mkojo, unaweka chumvi mpya na karatasi mpya. Kumbuka hii karatasi kuipaka mafuta ya nazi. Basi baada ya wiki 6, hata kama alikuwa ni mtoto mkorofi, mtoto anavuta bangi, mtoto hakusikilizi, mume mkorofi, mke mkorofi, atatulia na atarudi. Kwa hii ndio nguvu ya kutumia mkojo wako mwenyewe. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini katika nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Kila kitu unachokiona duniani kiko ndani yako. Kuna watu walizaliwa maskini, kuna watu walizaliwa na kitu, lakini kwa kutamka, unafanya vitendo vya imani, unatamka kwa maneno alafu unafanya vitendo vya imani, universe inakupa chochote unachotaka. Ndio maana hapa nimefundisha unakojoa, hicho ni kitendo cha imani, unaanza kumanifest, kutamka, alafu universe itamrudisha. Na nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na ninatuma kokote duniani.
Pokote duniani. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7 na kutibu kwa muda wa wiki 4 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa kama ya kansa ya kizazi hatua ya kwanza, dysmenorrhea, maumivu makali wakati wa hedhi, ugumba na kutibu kwa muda wa wiki 4 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya tezi dume hatua ya kwanza, kabla hujawekewa mpira wa catheter wa kuzibua mkojo, unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 4 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 4 na kaa nomo, na utakuwa unapima kila wiki. Utakuwa unapima kila wiki kuangalia maendeleo. Tunazo dawa kwa ajili ya mtu aliyepigwa stroke, yani kiharusi, labda paralyze upande mmoja kwa sababu ya pressure, unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 8, miezi 2. Presha ya kawaida mwezi mmoja, lakini ikishaleta madhara ni miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, allergy ya macho, macho yanayowasha sana, vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Macho ya kushindwa kuona mbali au karibu. Kweni sana kama unatumia sana mitandao ya internet inaharibu sana macho. Kwa hiyo jitahidi sana kunywa maziwa, kunywa majuisi ya karoti na kadhalika. Lakini kama tayari imeshakuharibia macho, dozi ni kwa muda wa mwezi mmoja. Kama unavaa miwani ni miezi 2 mpaka 3. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na meno, meno yanayotoboka, meno yanayouma, tonsils, dozi ya wiki 1 tu unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu au asthma, dozi ya kutumia kwa muda wa wiki 3. Mafua sugu, allergy ya mafua, ukisikia harufu, ukiamka asubuhi unapiga chafya, ukipita kwenye vumbi au perfume unapiga chafya, dozi ya wiki 1 tu. Tunazo dawa kwa ajili ya kikohozi na pneumonia. Tunazo dawa kwa ajili ya uzito, kama kwa yeye ambaye hupendi kuwa mnene, dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Wakati mwingine magonjwa au uzito mkubwa unaleta sana maumivu ya mifupa. Unakuta wakati mwingine kukaza kuinama sana, pressure ikiwa juu sana pia inaleta maumivu ya mgongo, kichwa na kiuno, halafu na miguu. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, dozi ya wiki 2, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa na ukijisaidia vinauma sana. Tunazo dawa kwa ajili ya figo zenye mawe, usije ukiwa umechelewa sana mpaka zimeferi, umefikia hatua ya dialysis. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo zenye maji, dozi ya wiki 2. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini, hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Una biashara lakini haina wateja. Na mara nyingi unapoona hauna wateja, jichunguze sana. Unaishije na universe? Unaishije na familia yako? Umezaa watoto ukatelekeza vijijini au hauwatunzi? Hiyo pia machozi ya watoto ni mabaya, machozi ya wanawake, machozi ya wanaume ni mabaya. Lakini tunazo dawa kwa ajili ya kuondoa manuksi yote. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto. Unataka ukifika mahali upendwe, watu wafurahi kuwa na wewe. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, limbwata. Unakuona mpenzi anakusumbua, haeleweki, tunamtuliza tu. Lakini pia kama unajua mtu kapewa limbwata na anateseka, ananyanyasika na teswa, tunayo dawa kwa ajili ya kuharibu hiyo limbwata, ndozi ya siku 7 tu tunaiharibu. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo sugu mbalimbali. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa masaa ya Afrika Mashariki, na unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa nyie mlioko akaunti ya TikTok, mtandao wa TikTok, akaunti yangu nenda pale kwenye profile, angalia profile utaona namba zangu za simu pale. Na kwa watu wa YouTube basi asante kwa kunitazama, ninawapenda sana. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Mungu akubariki sana. Bye.